Naam, hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameroon. Pembeni yangu ni naye Salama Ngale, miongoni mwa wachambuzi wa kike wanaofanya vizuri sana. Tunazungumza ni fainali ya Ngao ya Jamii kwa upande wa wanawake, Yanga Princess dhidi ya JKT Queens ambao umetamatika hapa, Young Africans akipokea kichapo cha bao 1-0. Tunaye Salama Ngale alete tathmini ya mchezo huu anaozungumzaje. Salama, habari?
Hatuko vizuri.
Hali ya hewa imekuruhusu mzee wangu, umepiga vitu fulani.
Leo unajua jua halikuwa kali. Mvua kidogo, mambo yalikuwa mazuri.
Umedamshi mashallah.
Alhamdulillah, asante.
Naam, Young Africans imepokea kichapo hii leo. Wengi hawakutarajia kwa kile ambacho walikiona kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya Simba Queens. Mchezo unautazama vipi?
Au kwa mchezo mzuri, mbinu na maelekezo mengi, kubwa sana sana, matumizi ya nguvu, matumizi ya maarifa na akili yalikuwa yako juu sana. Ndio maana hata mechi ilivyoamuliwa ni kwa mpira wa kutenga, sio kwa njia ya mpira wa kucheza wa kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi Chabruma Edna Lema alifanya kazi bora sana.
Yanga Princess walifeli wapi hii leo?
Nadhani utaenda kwanza kusifia ile aina ya mpira wenyewe, kwa sababu Donisia Minja amefanya kile ambacho amekuwa akifanya bora mara zote. Kwa ambao mfano kusema alibahatisha, lakini ndio huwa anafanyaga vile kila siku kwenye ligi kuu. Ameshakuwa mpaka mchezaji bora wa ligi kwa kufanya matukio kama yale, kwa kuiokoa JKT kupata alama tatu, lakini kupiga mpira mingi iliyokufa kwa ustadi wa hali ya juu. Lakini kimbinu kwa namna fulani pia Yanga walikuwa na kauzito fulani hivi kwa wachezaji wao. Leo Sylvia Thomas kwa namna fulani aliimprove kidogo, lakini sio kama ambavyo kwenye mechi iliyopita, ila JKT walimpelekea kashikashi nyingi, walimpelekea Stumai akashindwa, akampelekea Winfrida akafanikiwa. Winfrida ndio amesababisha ile free kick kwa kosa ambalo amefanya Sylvia. Kwa hiyo naweza kusema Yanga kwenye hayo mazingira labda squad selection tu, lakini timu yao bado inajitafuta kutafuta chemistry na muunganiko mzuri, lakini wako sawa.
Kama ambavyo umesema Young Africans leo walikuwa kama wana uvivu fulani. Hii inadhihirisha kuwa mchezo ambao umepita dhidi ya Simba Queens walitumia nguvu sana kupata yale matokeo, ndio maana hii leo tumekuja kuiona Yanga ambayo ina uvivu ndani yake.
Sio kweli. Uvivu ambao nauzungumza ni kwamba yani JKT walikuwa wanawanyima uhuru sana Yanga. Eneo la katikati ya uwanja. Nanai Bobo muda mwingi alikuwa anagongana sana, tumia sana nguvu kwa kutumia maarifa. Leo hii Agnes Pallangyo anafanya kazi ngumu sana eneo la katikati ya uwanja. Eneo ambalo si lake, lakini unaona kabisa anapambana kutumia nguvu kubwa ili kufanikisha. Eneo la ulinzi mtaja hapo Sylvia kuwa na wakati bora. Kwa hiyo sababu ya mapema kabisa fanya na Yanga. Haji Muda ambaye mechi iliyopita amecheza dakika 90. Kwa kwangu mimi naona kabisa ni moja ya mchezo ambao ulikuwa na vitu vingi sana kimbinu kuliko kusema kwamba labda Yanga alizidiwa sana, no, ila mpango kazi wa JKT ulikuwa bora zaidi.
Tunaiona Yanga utofauti gani na msimu uliopita?
Yanga anacheza. Wachezaji wa Yanga sasa hivi hawaogopi mpira. Wachezaji wa Yanga misimu kadhaa hapa nyuma kwenye box kumrudishia mpira, kimpress kwa nguvu tunaenda kupata goli, lakini sasa hivi unaona yule Uzoamaka Igwe superb, yule Angela superb sana, goalkeeper wako sawa. Ni moja ya vitu ambavyo nasema wamevikosa kwa muda mrefu sana. Lakini surprise surprise, Wema Richard eneo ambalo alikuwa anacheza kiwango bora sana leo, lakini haikuwa bahati kwa wao.
Eneo gani limekufurahisha sana kwa Young Princess?
Bila shaka eneo la ulinzi, kwa sababu limefanya kazi bora. Hata kama ruhusu goli, lakini unaona kabisa licha ya kwamba upande mmoja kana kama una uzito hivi, lakini bado aliendelea kupambana. Goli haijapatikana kwenye open play. Mwangalie rejea ama rudi kuja kumwangalia huyo Uzoamaka Igwe, njoo mwangalie Angela, njoo mwangalie Nanai Bobo. Hao watu watatu wamefanya kazi bora sana leo la chini, lakini bado hata upande wa kulia walikuwa bora sana. Kwa kwangu mimi nimefurahishwa na hilo eneo na linaweza likawa ni mchango sahihi kabisa kwa Yanga kuanzisha na kupata ushindi.
Kushukuru sana.
Asante.
UBA TV, excellence is our signature.